Sasa huko Geita tunaambiwa kwamba wauguzi wa hospitali ya wilaya wametishia kusitisha kutoa huduma kwa wagonjwa endapo serikali haitalipa deni la zaidi ya shilingi milioni 600 linalotokana na mishahara, likizo na fedha za matibabu. Wakizungumza kwenye kikao chao na mbunge wa Geita mjini Constantine Kanyasu kilichofanyika katika ukumbi wa chuo uliopo mjini hapo, lengo likiwa ni kujadili kero za watumishi. Wauguzi hao wamesema kuwa pamoja na kudai fedha, wamekuwa wakihamishwa bila utaratibu wanapodai madeni yao, na hapa wanaeleza.
Baada ya kuhamishwa nikaripoti kituo cha kazi, nikaa tunakuja taratibu za utumishi zifuate, yaani nipewe hela za kujikimu, nipewe hela za usafiri. Nikaanza kutoa barua za kutoroka kazini, nikafuata tena barua nyingine ya pili nasema kwamba nataka nisitishwe ajira yangu. Wakati huo sijalipa kitu chochote katika ile mafao yangu ya uhamisho. Kilichofuata mpaka sasa hivi nafanya kazi sina mshahara miezi karibu mwezi wa 5. Nafanya kazi lakini mshahara umefungwa.
Upande wa madai yangu nilikuwa nadai milioni 5,800,000. Kienda kwa mkubwa anakuambia nilishakulipa, nakwambia vielelezo vya kunilipa mbona sivioni? Ulinilipia wapi sasa wakati hata vielelezo havipo? Mimi ombi langu ni hilo, kwa sababu napigwa danadana na nilikuwa nafanya kazi ngumu, nilikuwa upande wa mochwari.
Unapofika muda wa kustaafu, kwa sababu unapofika muda wa kustaafu inaonekana kwamba tumesauliwa, hawataki hata kutupa zile hela zetu za kustaafu. Unaweza ukapata mtumishi shilingi milioni 2, muda nimewafanyia muda mrefu, alafu napata milioni 2 au milioni 6. Kwa nini wasituandalie na hii mwelekeo mzuri?
Awali mwenyekiti wa TUGHE mkoa wa Geita Mary Muntu mbele ya mbunge huyo amesema wamemkataa mganga mkuu wa hospitali hiyo, lakini serikali inazidi kumkumbatia huku kaimu mkurugenzi akiahidi kulipa deni hilo.
Tumeshawahi kumkataa DMO, lakini serikali imetulazimisha sasa tufanye nini? Ndio maana kazi haziendi, huwezi ukafanya kazi na mtu umemkataa. Na pili, waajiri wangu walivyosema hapa, wamezidiwa kete na DMO, hawana la kusema, RMO hana la kusema kwa DMO, mambo ni kuvurugika tu.
Lengo la serikali ni kulipa madeni ya watumishi wote. Lakini sasa siwezi kusema lini, lakini huko ni mchakato. Kimsingi nitakutoa tu hiyo picha kamili kwamba serikali sio kwamba haijui wajibu wake, kwamba wanadaiwa, wanajua. Madeni haya yameanzia kuhaikiwa mwaka 2010, yakaja kuhakiwa mwaka 2011, na juzi tumehakiki tena. Kwa ndio maana mheshimiwa mbunge wako kule kwa ajili ya kufanya utatuzi.